Nikirudia kwenye enzi ya ukoloni, mkoloni alipokuja akachukua makoloni yake sehemu mbalimbali duniani ikiwemo Afrika, vitu ambavyo alikuwa akivitwaa ni pamoja na zile mbinu za miundo mbinu ya kiuchumi, rasilimali alikuwa akizichota na kadhalika. Sasa kwa kesi ya Tanganyika ambapo kama ambavyo inaonekana ni mkoloni mamboleo kwa Zanzibar, amewezaje kufaidika hasa, yani ile ukiamua kutamka faida ambazo ni tangible zinazoonekana, yani mtu kama mimi na wenzangu wa kule kijijini tunaweza tukazi identify kweli hii hapa tukaiona faida. Tanganyika imefaidikaje na huo na huu koloni wake juu ya Zanzibar?
Hili swali kaka Benito ni swali zuri sana, linahitaji uchambuzi wa kiuchumi wa muungano na kwa kiasi fulani mimi angalau siwezi nikasema kuna mwandishi wa kitabu ambaye amewahi kufanya economic analysis ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ili kuweza kudetermine kwamba Tanganyika imefaidi kiasi gani kiuchumi kwa kuikalia Zanzibar. Nachoweza kukisema kwenye hili ni kwamba katika taarifa mbalimbali rasmi, taarifa za kiserikali kabisa, zingine zimetengenezwa na tume ya pamoja ya fedha. Kuna kitu kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano kinaitwa tume ya pamoja ya fedha, mojawapo ya matunda ya kelele za Aboud Jumbe 1983 84. Kuna taarifa ambazo zilitokana na tume ya pamoja ya fedha miaka ya nyuma ambazo zilikuwa zinaonyesha jinsi ambavyo kwa miaka mingi ya muungano Tanganyika imekuwa inachukua sehemu kubwa zaidi, kubwa kuliko hata ile ambayo ilikubaliwa, walikubaliana, ile ya 4.5% ambayo yenyewe ni ndogo tu, lakini hata hiyo 4.5% imekuwa haiipati. Kuna taarifa nyingi sana za hiyo tume ya pamoja ya fedha. Kulikuwa na tume wakati wa Salmin Amour akiwa rais, tume ya Amina Salum Ali, na kwa kumbukumbu zangu tume ya yule mzee alikuwa nani, anaitwa nani, Juma Shamhuna. Kulikuwa na taarifa zilizoandaliwa na tume zilizoundwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuchunguza masuala mbalimbali ya kiuchumi na kifedha ya muungano, ambazo zimesema vile vile kwamba Zanzibar imekuwa inapunjwa sana katika masuala ya kiuchumi na masuala ya kifedha kwa sababu ya Muungano. Kwa hiyo kuna hizo taarifa hizo. Nje ya hizo kuna kitu ambacho kinafahamika vile vile. Mabadiliko ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano baada ya Muungano wa 64 yaliyofanya masuala ya fedha na sarafu kuwa masuala ya muungano yalipelekea Zanzibar mtakumbuka kama mfahamu mtawaambia kwamba kabla ya muungano na kabla ya 1965 nchi za Afrika Mashariki zilikuwa na sarafu moja, shilingi ya Afrika Mashariki, the East African Shilling. Baada ya 1965 nchi za Afrika Mashariki ile shilingi ilikuwa ni fedha iliyokuwa inatolewa na bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki, ambayo hiyo bodi ilikuwa na shareholders wanne, ilikuwa na wenye share wanne: Tanganyika, Kenya, Uganda na Zanzibar. Sasa baada ya mwaka 65 ilipoamuliwa kwamba kila nchi Afrika Mashariki iwe na sarafu yake yenyewe, zile fedha za East African Currency Board ziligawanywa, zilipaswa zigawanywe kwa mafungu manne ili kila nchi iliyokuwa shareholder ipate fungu lake. Fungu la Zanzibar lilichukuliwa na serikali ya Muungano, meaning serikali ya Tanganyika. Na mojawapo ya kero ambazo zina umri mkubwa kabisa zinazoitwa kero za Muungano ni pamoja na hizo fedha za iliyokuwa sehemu ya Zanzibar ya East African Currency Board. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi. Na vile vile nafahamu masuala ya kiuchumi na rasilimali kama uchimbaji mafuta na gesi asilia yamekuwa ni masuala ya Muungano and therefore ni masuala yanayoamuliwa Tanganyika. Masuala ya kodi, masuala ya customs, ya forodha, masuala yote ni masuala ya Muungano. Hizo fedha ambazo zinachukuliwa na mamlaka ya Muungano Tanganyika, ndio hiyo ambayo kwenye mgao wake sasa Zanzibar imekuwa inapunjwa sana. Kwa hiyo kwa taarifa za manufaa ya kiuchumi au unyonyaji wa kiuchumi, taarifa ambazo mimi naweza nikazungumzia ni kwenye maeneo hayo. Lakini sina I'm not aware ya proper analysis, an economic analysis ya Muungano katika hii miaka karibu 60 ya uwepo wake, na kuona jinsi gani ambavyo rasilimali zimetolewa Zanzibar kuletwa Tanganyika all the other way round, kwa sababu kuna watu wengi Tanganyika wanaamini kwamba hawa Wazanzibari hawa wanapiga piga kelele, tunawalisha, tunawapa umeme. Kwa muda mrefu nilikuwa nafikiri kwamba Wazanzibari huwa hawalipagi bili za umeme, kwa sababu ukisikiliza mambo ya Tanganyika ni watu ambao wamekaa tunawapelekea chakula tu au umeme wa bure na vitu kama hivyo. Kumbe ukweli uko kwingineko kabisa. Kwa hiyo tuna katika mojawapo ya vitu ambavyo vinahitajika kwa maoni yangu ni kuziba hili ombwe la taarifa juu ya economic analysis ya Muungano. Muungano huu umehojiwa sana kwenye masuala ya kikatiba, kwenye masuala ya kisiasa. Hakujatokea the same level ya emphasis, the same level ya investigation ya masuala ya kiuchumi, na nafikiri ni mojawapo ya eneo ambalo linahitajika sana.